Na sasa hivi nayo iko katika preparation stages, kwa maana ya kutayarisha askari ambao watasaidia mapambano ya kupambana na changamoto za maendeleo ya vijana. Mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wakufunzi watarajiwa ambao watasaidia katika kutengeneza kukabiliana na hizo changamoto. Watatusaidia kwenye jamii kupambana na hizo changamoto za vijana. Hao watapata mafunzo ya kwa muda wa siku 10, mafunzo ambayo yanahusu stadi za maisha.
Unapotaja maendeleo ya vijana, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya ajira, kuna masuala ya afya, kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya utandao, nini, teknolojia ya habari na mawasiliano, michezo na mengineo, mazingira na mengineo. Takriban maeneo 15, yote hayo yanatakiwa yafanyiwe kazi ili vijana waweze kupata maendeleo. Tulikuwa na mwongozo wetu wa stadi za maisha, tufanyie mapitio na tuandae mwongozo mpya, na sasa hivi tuna mwongozo mpya wa stadi za maisha ili uweze kutoa mwongozo kwa wale wadau wote wanaofanya shughuli za maendeleo ya vijana Zanzibar. Na mwongozo huu utakuwa ni, tunasema utaweka standards au utaweka miongozo ambayo ni jinsi gani taasisi na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana wa Zanzibar waweze kutoa mafunzo kwa vijana wetu, ili kwanza tusiwachanganye vijana wetu, tukawa leo huyu anampa taarifa hii na kesho anampa taarifa hii. Tumeona tuweke mwongozo wa kitaifa ambapo taasisi zote tunakwenda tukisema kiongozi ana maana gani, maana yake tutafuata kwa mujibu wa mwongozo wetu. Mwongozo huu wa stadi za maisha utamsaidia kijana aweze kujitambua yeye ni nani, wapi anataka kwenda na vipi ataweza kufikia katika huko ambako anakotaka kwenda. Kwa hivyo tunauomba Mheshimiwa, kupitia kwako taasisi mbalimbali upokee mwongozo huu, lakini vile vile ziutumie mwongozo huu ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na vijana ambao watakuwa wenye tija, lakini vijana wenye afya, lakini vile vile vijana ambao watakuwa ni tegemezi kwa maisha yetu ya sasa lakini na baadaye.
Ndugu mkurugenzi, maendeleo hupatikana katika mambo ambayo mengi, likiwemo moja ni kubuni. Mheshimiwa Rais kabuni jengo hili. Hili jengo limebuniwa kwa sababu ya vijana wakae hapa, watafakari, watengeneze jinsi gani wataendesha maisha. Nyinyi mna matayarisho ya maisha, stadi ya maisha. Muelewe mmepewa kazi kubwa ngumu, lakini mnatakiwa mushushe imani. Unapokwenda kusomesha useme unakwenda kufanya kazi ya nchi. Tunakoelekea jamani, tunaelekea zaidi kujitegemea. Si sote tutafanya kazi za serikali. Unaweza ukasoma ukawa na digrii, ukasoma mwisho wa kusoma, lakini ukawa huna ukakwenda kufanya kazi, lakini unajiajiri mwenyewe. Lakini utajiajiri vipi? Ndio maana mkurugenzi akasema tu tusomeshane, halafu tuende tukasomeshane vijijini. Sasa naomba mtakapokwenda kusomesha mkasomeshe kwa imani zaidi, kwa sababu mnaokwenda kuwasomesha ni ndugu zenu na jamaa zenu. Mkisema mnakwenda kule mkafyatue tu, mtakuwa malengo hayajafikia. Nendeni kasomesheni na hakika mtafanikiwa. Nafungua mafunzo haya rasmi. Asanteni sana.